Haleluya, mtu wa Mungu, ni wakati mwingine ambao Mungu amenipa neema, na leo nataka niongelee watu ambao ni wasomi, wanajulikana kuwa ni wasomi, wana elimu na elimu zao walizonazo wanazitumia kushinikiza mambo ambayo kwa namna moja au nyingine hawajayapima na wao wenyewe, yani wao wenyewe hawajayapima kwa sababu tu waliowapa elimu, walioelekeza hivyo, basi na wao wanalazimika kukubali na kwenda kwa namna kama hiyo. Naongelea watu ambao ni madaktari, wakiwemo watu kama akina Dr. Hamis Kigwangalla, ni madaktari na wanaaminika kuwa ni madaktari, wameshawahi kufanya kazi, wana vyeti vya udaktari, lakini wanatetea vitu ambavyo yani ni wanaongea fakti, lakini ni fakti ambayo hata yeye mwenyewe pia ukimuuliza inakuwa upande wa pili hakuna fakti. Nilisikia clip yake, nilisikia akiwa anauliza kwamba uwepo wa nyungu Muhimbili, uwepo wa nyungu Muhimbili, na Muhimbili wakamjibu kwamba nyungu ni moja kati ya utafiti, korona haijulikani dawa yake, tiba yake, ni ugonjwa ambao ni wa mlipuko. Sasa kila mmoja anajaribu kutafiti kuona tiba ni ipi, nini kitaweza kikafaa zaidi, nini kinaweza kikasaidia zaidi. Lakini tunapokuja kumpata mtu Mtanzania ambaye anapinga kinachofanywa na serikali au na Watanzania na anasupport kinachofanywa na wazungu kwa namna moja au nyingine, tunasema huyu ni kibaraka. Na sisi kama Watanzania lazima tupeane taarifa, aina hii ya watu hawana nia njema na roho zetu pamoja na maisha yetu kwa ujumla. Hawana nia njema. Kwa sababu gani? Wangekuwa na nia njema wangewaza kwamba tufanyaje, tufanyaje sisi, tufanyaje, sio mzungu afanyaje, kwa sababu huyu mzungu hajawahi kutuwazia jema lolote, hajawahi kufanya kitu kwa lengo au nia njema ya Mwafrika. Yeye mzungu, ngozi hii nyeusi kwake ni uadui mkubwa sana, uadui mkubwa, na anafanya kila jitihada kuiondoa hii ngozi, anafanya kila jitihada. Sasa ndio maana lazima tuwe ni viumbe ambao tunapiga hesabu kwa namna moja au nyingine kwamba hii ngozi nyeusi ambayo mzungu anafanya kila jitihada kuiondoa, tutaifanyaje iendelee kusurvive? Tutaifanyaje iendelee kusurvive? Sasa nilisikia anauliza baadhi ya maswali kwamba study design kama ni namna ya kufanya utafiti, je, hiyo study design ya aina gani? Study design ya aina gani? Je, ni clinical trial au la? Anasema je, aims za hiyo clinical trial ni nini? Malengo yake ni nini? Hypothesis ni nini? Sample size ni nini? Sampling technique. Je, kuna blinding? Ni double blinding au nini? Mimi nikwambie, niseme tu jambo moja kwamba unayoongea ni ya kweli kulingana na elimu yako ya udaktari, ambayo elimu yenyewe hiyo wamekutengenezea wazungu. Yaani waliokuambia habari za sampling technique, unaelewa? Waliokuambia habari za sijui ni simple stratified sampling, yani hivyo vyote waliokuambia ni wazungu. Waliokuambia habari za double blinding ni wazungu, unaelewa? Na mwisho wa siku ni kwamba wewe unachoweza kujiuliza swali ni kwamba wewe unauliza kwamba wanaofanyiwa study cases na controls na follow up ipoje? Mtuambie follow up na study itaisha lini? Swali ni kwamba utuambie sasa, chanjo ya wazungu ilianza, study design yake ilianza lini? Cases na control wako wapi? Unaelewa? Halafu tuambie kwa wale cases na control follow up yao ilikuwaje? How can we prove follow up ya chanjo ya wazungu na tukajua kuwa kwa cases ilifanya kazi vizuri? Tutajuaje? Kwa sababu mwisho wa siku kama ya wazungu haijafanyiwa cases wala control wala cha kusema sijui follow up, kusema sijui tunafanya follow up kwa njia gani, sampling, kama ya wazungu haijafanyiwa hivyo, kwa nini namna ambayo sisi Tumeamini kuwa ni ya asili. Wewe unailazimisha sana ingie kwenye cases control, sijui hypothesis ya wazungu iko wapi? Hypothesis iko wapi? Kwa sababu yao hypothesis mbona hawajatuwekea? Hypothesis mbona hawajatuwekea? Na sisi tumeshtuka kwa sababu tumejua kuwa aina hizi za vitu kama hivi huwa ni kweli vikiingizwa kwenye miili yetu, vikiingizwa vina madhara kwa namna moja au nyingine, vina madhara kwa namna moja au nyingine. Na tumejua mzungu ana shinikizo kubwa la kutaka kila mtu achanjwe, kila mtu wa aina yote, wa sura yote achanjwe. Tumejua nchi kama Qatar huuzi hununui mpaka wewe umechoma chanjo. Tumejua, na ndio maana nchi kama Tanzania tushasema sisi tegemeo letu ni Mungu. Tutaendeleaga tu kula machungwa hivi, yani kama hatutakuwa salama kwa vitu ambavyo Mungu alituumbia navyo, basi heri kufa tu, heri kufa, heri kufa, heri kufa. Yani wewe hata kama humwamini Mungu, hata kama humwamini, hata kama huamini kuwa chanjo ni mpinga Kristo, usiamini. Lakini mimi nikwambie, kama hatutakuwa salama kwa vitu ambavyo Mungu ametuumba navyo, ni heri tu tubakie hivi hivi. Kwa sababu hata kama ukasema simwamini Mungu, bado nikwambie lengo na nia ya mzungu ni kupunguza nusu ya population iliyoko duniani, na target yake ya kwanza ni Afrika. Na ndio maana chanjo katika koti ambako inakuwa promoted, lakini Afrika, Afrika, Afrika inasemwa sana. CDC, the Center of Disease Control, CDC wanadili na wapi? Afrika, Afrika, Afrika. Afrika, jiandaeni kupokea chanjo. Why Africa? Kwa nini sio maeneo mengine? Ni kweli nchi za Uarabuni kama Qatar wamesha vaccinate, lakini why Africa? Africa kuna population kubwa. Tukifanikiwa kureduce hii population, pia tutafanikiwa kupata resource kubwa. We hata kama uamini Mungu, nenda kwa ideology kama hiyo. Nenda kwa ideology kama hiyo. Tusikubaliane tu na vibaraka wa wazungu, yani wao kila kitu. Na bila shaka kwa namna moja au nyingine walishajua Magufuli anaenda kinyume na wazo lolote la mzungu, lolote, lolote. Na ndio maana mimi nasema hivi, wasomi kama kina Magufuli ni watu wenye akili, kwa sababu pamoja na usomi wao wanatumia akili. Akili sio usomi. Usomi vyeti wote tunavyo. Vyeti wote tunavyo, sio kwamba tuko tu tunaongea tu kwa sababu ni wajinga sana, ni darasa la saba sana. No. Vyeti wote tunavyo. Hiyo si shida, si shida. Shida ni kwamba pamoja na usomi wako na vyeti vyako na elimu yako, kukaa kwako darasani unapata nini? Kwa sababu kama elimu ya mzungu imekufanya uwe dependence 100%, useless. Hamna cha maana ulichokipata hapo. Useless. Useless education. Hakuna maana. Hakuna maana kama kila alichokufundisha mzungu amekufanya uwe dependence. Na ni kweli elimu yake imelenga kuwafanya watu wawe dependence. Mimi nasema jambo kwa Watanzania, hakuna haja ya kufuata vibaraka wa wazungu kama hawa. Na tunafahamu hata kikiundwa kitu kinachoitwa tume, tunafahamu tume kwa namna moja au nyingine wazungu kutakuwa kuna vibaraka wao mle. Vibaraka wa wazungu ni wengi Tanzania, wengi. Enzi tu za Magufuli ndo walikaa kimya, walijua hapa tukiongea tu hapa hatari imeshatupata. Lakini si sasa. Sasa wanaongea, wanaongea, wanaongea. Hydroelectric power tungeachana nayo. Hiyo itatuchelewesha, itatuchelewesha wapi? Nyinyi mmefanya nini cha maana sasa? Mmefanya nini cha maana? Hamna lolote. Vibaraka wazungu ni wengi. Hata ikiundwa tume Tanzania hii, vibaraka wazungu najua ni wengi. Mzungu ataingia pale atasema tunahitaji chanjo. Nahitaji chanjo wapi? Hivi Mungu aliyetuumba toka tunazaliwa. Yaani kuna mtu najua anaongea hapa haujawahi hata kumeza kidonge toka unazaliwa. Mungu aliyekuumba leo unakuja kuamini lichanjo la mzungu. What is chanjo? Mpendwa, yani Tanzania swala la kusema tunamtegemea Mungu, Mungu, machungwa aliyoyaumba, embe, mchicha, ndio hizo tu hizo zina uwezo. Na mimi nikwambie ni kweli zina uwezo, ni kweli zina uwezo. Mimi nikwambie hivi, mzungu katika aim yake ya kureduce a half of the population of the world, anachokifanya ni kwamba akikuchoma vaccine leo haikuui, Ila vaccine ina tend to reduce, ina reduce your immunity, ina reduce natural immunity. Kumbuka vaccine ni artificial immunity, na kuna natural immunity ambaye muumba aliyekuumba alikuumba nayo. Sasa natural immunity ina nguvu kuliko artificial immunity, na artificial immunity always it is temporary, it is temporary. Lakini tunavyozungumzia natural immunity ina nguvu sana. Sasa mzungu anachokijua akikuchoma vaccine inaenda kupunguza natural immunity. Ikipunguza natural immunity, utakachokipata ni kwamba utajikuta day to day wewe ni mtu ambaye magonjwa unayapata sana. Ndio maana ujiulize swali, kwa nini tuna kizazi ambacho magonjwa yanapatwa, watu wanapata sana magonjwa kuliko zamani? Mimi naongea vyovyote vile, vyovyote vile wewe utakavyoelewa sawa. Lakini mimi nikwambie, kanisani tuna baadhi ya watu toka watoto wanazaliwa mpaka wana miaka 2 hawajachomwa chanjo na wana afya. Sio, yani Mungu ni kweli, Mungu tunayemwamini ametufanya tuwe na afya, lakini pamoja na Mungu usipochomwa chanjo unakuwa umeepuka mengi ya wazungu. Pamoja na Mungu, pamoja na ibada, pamoja na vitu tunavyofanya, tunajua ibada zina mchango mkubwa katika uzima na afya tulionayo. Ibada zina mchango mkubwa, lakini pamoja na ibada, kule kutokwenda hospitali na kuchomwa chomwa vya wazungu kule kunalinda sana. Na ndio maana tunakwambia kuwa hata kipindi hiki ni kipindi ambacho kutakuwa kuna medications, madawa ambayo kwa namna moja au nyingine yamewekwa namna, yani vaccine, chanjo ikishindikana, madawa ya hospitali yatawekwa namna ambayo ukimeza ile dawa itakuwa inazidi ku decrease your immunity. Ndicho ambacho kitafanyika, kwa sababu bado mzungu kutimiza lengo lake anaweza dawa na kutengenezea mwenyewe. Kwa hiyo ndio maana mimi nakwambia ni heri tu, ni heri kuanzia sasa hivi kwenda huku mbele, huku tunakwenda huku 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 huku. Huku Mtanzania, mimi nikwambie, huku amini vitu viwili tu. Amini Mungu na vitu alivyoviumba Mungu. Akasema hivi, mvile kama matunda, kama mboga nimewekea mvile. Amini hivyo tu. Usiamini hospitali, usiamini operation, usiamini chochote cha mzungu. Chochote, chochote, chochote. Asikwambie sijui nakuwekea sijui, yani we ana uwezo wa kuweka hivyo vitu kila mahali kwenye dawa yake. Sijui ni kama kwenye drip la damu, damu unaitoa kwa Mwafrika mwenzako, lakini kwenye lile kopo lile anaweza akakuwekea hiyo kabla hajakuletea wewe ile kopo. Labda tu unless ile kopo unaitengeneza wewe, wewe unaitengeneza wewe. Kwa sababu mwisho wa siku udaktari, uganga, tiba tukatai vilitengenezwa kwa nia njema, lakini ili kesi vinakuja kuharibu, yani kuharibu utu wa mtu na kuharibu namna ya mtu kumwamini Mungu au kuamini afya yake mwenyewe. Unajua mwisho wa siku ni kwamba wewe ndo sasa unataka uchanjwe. Wewe unaogopa ugonjwa. Hasa wewe ukishachanjwa, wewe si ni mzima tayari? Una protection, una ulinzi. Hasa una ulinzi, unataka na mimi ni chanjo na mimi waje, afya yangu ni ya kwangu. Sasa mwisho wa siku tiba na vitu vinginevyo ambavyo vinakuja kutuforce na kutulazimisha fanye hiki, fanye kutuforce. Vile tunasema hapana, vile hapana, vile hapana. Tunakataa macho makavu, hapana. Tusema hapana manake ni hapana, hapana. Yaani hiyo ni elewa au usielewe, tunasema vile hapana, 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 hapana. Hivyo hatutakuwa tayari navyo. Mimi nikwambie mpendwa, acha kuwafuata vibaraka wazungu, acha kuwafuata vibaraka wazungu. Wakati mwingine nitakujia nikwambie kwamba ni kwa namna gani tunaweza tukapita katika kipindi kama hichi ambacho hakitabiriki. Yaani tuko katika kipindi ambacho hakitabiriki, hakitabiriki kesho itakuwaje. Ni kwa namna gani ambavyo tunaweza tukapita. Kupita salama inawezekana, ila kwa uchache unahitaji tu ibada sana. Yaani kama Mungu ulikuwa unamwabudu tu kwa magumashi ile, yani ile leo umeenda kesho hujaenda ibadani kama saa 2, anza kukaa mahali pa ibada muda mrefu.
muda mrefu, kwa sababu ni Mungu tu ndo atakayetufanya tuwe salama, sio chanjo ya mzungu, sio chanjo ya mzungu. Mzungu ametengeneza magonjwa mengi apunguze population hasa hasa ya Mwafrika. Sio chanjo ya mzungu, ni Mungu tu ndo anayetupenda, sio mzungu, sio anayetuletea elimu, sio anayesema corona sasa hivi inaenda kwenye apex, sio kwenye base of the lung, inafanya coagulation. Unaona lung inakuwa ina necrosis, coagulative caseous necrosis of lungs. Ndugu, niishie hapo, niishie hapo. Mungu tu akupe neema. Fanya ibada sana, ibada sana, ibada sana, ibada sana, ibada sana. Unajua mwisho yote, magonjwa yote, msingi wake na mwanzo wake ni dhambi. Kwa hiyo sisi hatuoni uzembe wa serikali kuruhusu chanjo, no. Chanjo hata hatuna mpango nayo. Sisi tunaona uzembe wa watu kuacha dhambi, ndio tunachokiona hicho, ndio tunachokiona, kwa sababu ukiacha dhambi moja kwa moja ile kabisa, uje ugonjwa wowote, uje ugonjwa wowote, kwanza hautaogopa kufa, hautaogopa kufa. Paulo anasema kwangu mimi kuishi ni Kristo, kufa ni faida. Hautaogopa kufa. Kufa waoga wengi wakufa, kwa sababu na wao wenyewe wanajua there is no future, hakuna la maana mbele. Pendwa, mimi nikwambie, wewe unamwamini Mungu au muamini, lakini sio wakati wa kumshabikia mzungu, si wakati wa kumshabikia mzungu. Huu ni wakati wa kusimama upande wa Mungu. Tanzania ni nchi ya Mungu. Neema nyingi ya Kristo Yesu ipo pamoja nawe. Amen.
Aweza kutuokoa, aweza kutuokoa, hata asipotuokoa bado atabaki kuwa Mungu. Aweza kutuokoa, aweza kutuokoa, hata asipotuokoa bado atabaki kuwa Mungu. Hayo ni maneno ya wanaume watatu walisema, Mungu tunayemtumikia aweza kutuokoa, lakini hata asipotuokoa hatutasujudia sanamu yako Nebukadneza.